Wake ũcio watemirwo hau hwaĩ-inĩ. Rĩu nĩguo ngirĩtie matherere marageraga haha maĩ ta ũkaumĩra harĩa thĩ.
Reke cũcũ ũcio oke akĩoe hau.
Kau mwana ndakuona ndakuona.
Cũcũ ikaragia haha.
Ndireka oke.
Ĩyo ndathi nayo ũguo nĩngũka kumĩrĩra haha.
Aki kama mama Rosie kumbe anakuwa na shida juu waithaka amefungulia maji ati saa hii.
Orewe. Mwĩkĩre
Ndirikana thani ya kũihũrĩra ngũyũ.
Cũcũ karembeko ĩnako ĩkĩra karembeko.
Ĩĩ njĩkĩre.
Ĩkĩra.
Ĩĩ andũ aitũ rĩu ndĩroywo hihi.
Ambia kũrĩa cũcũ. Gĩthathaiya nĩkĩ?
Maĩ rĩu ona ndingĩona handũ gacũcũ kangĩũka hatirĩ handũ kangĩhota gũikara. Rĩrĩ rĩu ona irio ici itingĩrĩka nĩ kũheha, gũtirĩ mwaki, ona ndingĩona harĩa ngwakia mwaki. Kuma rĩrĩa ndokire gũkũ rĩ, mĩaka mĩrongo ĩigana 10 mũgũnda ũyũ wa mũhu. Ũi ndagĩtũigue rĩu rĩ, ndirĩ ndona ũtũro na harĩa ndaikaraga rĩ, haro nĩyo yandutire. Rĩu twĩ gũkũ rĩ, twĩna mathĩna maingĩ. Nyũmba ĩno nĩ ĩrorwo, ĩrorwo biũ ĩkaunĩke nĩ maĩ.
Si ndio? Letu ni kuamini tukiwa na akatupa support mpaka ni 66 ambao wameaga kufuata kanuni na sheria za serikali.
Na mũnini wake William Samoei Arap Ruto atũnyamarũre kuma thĩna thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa mũhu ũrĩa twarehirwo nĩ thirikari. Nĩ ngũheana rũgano rũnini.
Jina langu ni Maria Wanjiku Njoroge. Tulikuja hapa tuko na miaka 12. Wamama wengi wae wazee iko na magonjwa ya hii rimunia, sauri ya maji.
Ile iko pande hii. Hata mkiangalia vile sasa hii nyumba yangu mimi nakaa inatoka maji chini. Ninamuuliza kwa kupenda kwenyu, kuona huruma, hata hii manyumba inaacha kubomoka, makikingi hii inaacha kuoza. Sasa tulikuja hapa sauli ya kura ndio ilitulete hapa, na sasa hiyo kura tumekaa hapa na kungojea makao, lakini sasa tafadhali tunamkuomba mtu kama yuko vale yake na ati anafanya anapiga kura, makao ndio hii ya shinda kweli, tafadhali mbua ndio hiyo. Sasa mnataka tuende wapi? Tunakaa tunavinyana na mnasema iko ugonjwa. Sasa hiyo ugonjwa ikitukuta si tutakuisha. Nilizaliwa mwaka wa 31. Mkiangalia hiyo miaka ni miaka mingi, na sasa mi nagojea nini? Nategemea shamba, halafu wakati ya kutoka dunia watoto yangu waone pale wataweka mimi.
Jina Anastasia Waithera Mwangi. Na hapa watu wetu wamekufa, watu 68 wenye wameaga dunia wakiwa tu hapa wakigojea hili shamba, na hatujapata. Aliachiwa watoto na watoto wake. Nyumba imetoka maji. Juzi nikakuja nikakuta maji imejaa kwa nyumba. Sasa tukasaidiana na majirani hapa, tukachimba mtaro kwa nyumba, tukaweka mfereji kidogo, maji tukaitupa nje. Na lengo letu na hitaji letu kubwa ni kugawiwa hili shamba ili tuweze kukaa na njia nzuri kama wanadamu. Sisi tunajidharau kabisa, tunajua kweli sisi ni wana Kenya na shida hii yenye tunapitia. Tunaomba serikali yetu yaweze kutukumbuka na kutusaidia. Ombi letu kuu, tugawiwe hili shamba ili tuweze kukaa vizuri na kujengewa vizuri na maisha yakaweza kuendelea vizuri.
Kwa majina naitwa Paul Mugo, Director TF Foundation. We have come to present and donate assorted consignment of foodstuff, clothing, we have face masks, and we have sanitizers. And we have also come here to talk to them on the issue of the Ministry of Health directives or against COVID-19. We have come with the unga, about 40 bales of unga. We have about over 200 face masks. We have over 300 packets of sanitizers, and we have several or assorted consignment of clothing.
Wakati huu wa COVID tuna shida mingi mingi mingi, na jinsi ambavyo serikali inavyotueleza, ambaye ako na kitu kidogo agawiwe mwenzake, na mumweleze Nyandarua waathiriwa bado wako. Na hii leo ni kielelezo, macho yenu yameona vijijini wenye wanaitwa integrated IDPs ni wengi, na wakumbukwe wakati huu wa COVID-19.
Sisi ombi letu ni kwamba nyinyi wenyewe mmejionea mahali hapa, shida zimekuwako nchini Kenya za waathiriwa kukosa kupatiwa mashamba yao, na serikali iliweza kununua hayo mashamba na wajaweza kugawiwa hiyo mashamba. President aje ama aongee, aseme neno moja tu kwamba waathiriwa wale ambao wajagawiwa mashamba yao waweze kugawiwa mashamba yao, kwa sababu ni huzuni sana watu kuletwa katika mashamba wanakufa kiholela na wanawacha wanakufa bila kupata ile ardhi ambaye serikali iliweza kuwaambia. Ni hasara hata kwa serikali inaponunua mashamba na hiyo mashamba haitumiki. Tunasema food security. Kama hii mashamba ingekuwa imegawiwa wenyewe, Hakungekuwa na shida ya waathiriwa kuletewa chakula mahali hapa. Ingekuwa wenyewe wanaweza kulima mashamba yao, hata wanaweza kujifaidi wenyewe, wauze mazao, waweze kujilisha na pia waendeleze nchi hii yetu ya Kenya.
Kwa majina naitwa Patrick Kithinji, mimi ndio mwenyekiti wa kitaifa wa shirika National IDP Network. Tuko hapa, hiyo watu wa IDP wamekaa hapa miaka 11, inaelekea miaka 12, na zaidi ya watu 66 wameshakufa kwa sababu ya nini? Baridi. Ukiangalia hizi hema zilikuwa hema zote hapa hivi, isipokuwa mabati tumetafuta tafuta kidogo, zimewekwa hizo mabati. Watu 66 washakufa kwa sababu ya kukaa katika hii hali ya hewa. Kwa hivyo sisi tunaambia president na pia Maranga, because hii kesi ilikuwa imeenda kotini, tunataka kuchallenge bwana Maranga kwamba kesi ambayo iko na miaka 12, kesi tunajua ilimalizika, tungetaka court order kwamba hii shamba lipasuliwe na liweze kupatiwa hawa watu wanaitwa Muhu Farm. Kwa hivyo hata pia tunahimiza wale Wasamaria wema, kama kuna mwingine ambaye anaona kwamba IDP wako hapa, tungeomba hata yeye aweze kujitolea kama vile watu wa TF wamejitolea. Pia tunataka kuhimiza president kwamba tuko na sheria yetu ya IDP Act 2012. Sheria ya IDP 2012 iliweza kubuni komiti inaitwa NCC. Hiyo shirika ndio ilikuwa imesukuma mambo ya mashamba. Hii ni kielelezo ya mashamba ambayo IDP wanaishi. Kuna mashamba mengi ambao watu wako kwa hema, lakini hii ndio iko na ile challenge kubwa sana. Kwa hivyo tunataka hii shamba ya IDP, mambo ya IDP bado haijamalizika. Tunaona kwamba serikali ilijaribu ku attempt kusaidia IDP, lakini hakuna kazi imefanya ambayo inaweza semekana ni kazi ya maana, because kila siku ni kulalamika. Tungetaka tuanze hii ili tuende ingine. Hawana kitu ambayo inaweza sema kwamba hapa ni kwao. Kila siku wakiamuka wako katika ile tension kwamba tumesikia kuna court order. Kwa hivyo hawalali hawa mama, kila siku wote ni wagonjwa. Hata wale wamebakia hawajakufa ni wagonjwa, wako na pressure because kila siku hiyo shamba mtatoka. Unasikia vile hali ya anga iko hapa, ni mari is the biggest peak katika nchi yetu ya Kenya, katika Mount Kenya.
Kufuata kanuni na sheria za serikali, na ni kama itatubidi tukae nao, si ndio? Kwa hivyo tuendelee kuvaa mask. Naona watu wako na mask hili ama lile, na zakatupa support mpaka tukafika wapi? Tukafika.
Na mũnini wake William Samoei Arap Ruto atũnyamarũre kuma thĩna.